بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام الحافظ الكبير أبو محمد عبد الغني بن عبد الواحد ابن عبد الواحد بن علي بن سرور المقدسي الجماعيلي رحمه الله تعالى في عمدة الأحكام من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان، كتاب الصلاة، باب الجنائز. عن عائشة رضي الله عنها قالت: لما اشتكى النبي صلى الله عليه وسلم ذكر بعض نسائه كنيسة رأينها بأرض الحبشة يقال لها مارية، وكانت أم سلمة وأم حبيبة أتتا أرض الحبشة رضي الله عنهما، فذكرتا من حسنها وتصاوير فيها، فذكرتا من حسنها وتصاوير فيها، فرفع رأسه فقال صلى الله عليه وسلم: أولئك أولئك إذا مات فيهم الرجل الصالح بنوا على قبره مسجدا، ثم صوروا فيه تلك الصور، أولئك شرار الخلق عند الله. وعنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه الذي لم يقم منه: لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. قالت: ولولا ذلك أبرز قبره، غير أنه خشي أن يتخذ مسجدا. الإمام الحافظ الكبير أبو محمد عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى katika Umdatul Ahkam, kitabu chake hiki Umdatul Ahkam, kwenye kitabu As-Sala babul Janaiz, ametuwekea baadhi ya hadithi zinazohusiana na makaburi. Hapa amezitaja hadithi mbili zinazohusiana na kadhia hii, na leo insha Allah tutazitolea ufafanuzi hadithi hizi na maana zake kwa kiasi fulani, kwa maana kwamba tutazisoma hadithi nne hizi, mbili zinazohusiana na kubur, albinau ala alqubur watikhadhu alquburi masajid, na nyingine zilizobakia kukamilisha mlango huu. Lakini sharhi yetu na maelezo yetu kwa kiasi fulani yatakuwa katika hadithi mbili nilizotangulia kuzisoma. Hadithi ya kwanza niliyotangulia kuisoma, ambayo kwa nuskha yangu, nuskha moja ni hadithi ya 169 na nuskha nyingine inaonyesha ni hadithi ya 172. Inategemea wale wenye kuweka namba wanazingatia hadithi inaisha wapi, inaanzia wapi. Wengine hata ile wa fi lafdhi wa fi riwaya ni hesabu kuwa ni hadithi. Kwa hiyo pengine namba zikatofautiana. Kwa hiyo anasema an Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, lamma ishtaka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wakati Alipougua Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliposhtakia maradhi yani alipougua Mtume sallallahu alaihi wasallama, dhakara ba'du nisaihi kanisatan, walilitaja baadhi ya wake zake kanisa, baadhi ya wake zake na ambao ni wametajwa katika hiyo hadithi ni Ummu Salama na Ummu Habiba. Wakati wa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume kwa kitandani mgonjwa, wakalitaja kanisa moja, raainaha, waliloliona, biardhi alhabasha, katika nchi ya Habasha, kwa sababu wote hawa walipata hijra. Hijra ya kwanza kabisa kabla ya kwenda Madina, hijra ya kwenda Habasha, ambazo ni hijra mbili. Tutaeleza hapo, mmoja alikwenda hijra ya kwanza na mwingine alikwenda hijra ya pili ya kwenda huko Habasha, lakini wote waliliona kanisa hilo. Raainaha, waliliona, biardhi alhabasha, au waliloliona katika nchi ya Uhabeshi. Yuqalu laha Maria, linaloitwa Maria, St Mary, kanisa kubwa Habasha, Ethiopia, kwa Maria. Wakanat Ummu Salama, na alikuwa Ummu Salama ummul mu'minin, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiitwa Hindu. Jina lake Ummu Salama anaitwa Hindu bintu Abi Umayya ibn al-Mughira al-Qurashiyya al-Makhzumiyya, katika Bani Makhzum radiyallahu ta'ala anha. Ummu Salama ambaye ni Hindu bintu Abi Umayya ni katika wanawake waliosilimu zamani, yeye na mume wake Abu Salama, na walihama wakafanya hijra kwa pamoja kwenda katika nchi ya Habasha, kisha wakarudi Makka na wakahamia Madina. Abu Salama alikufa baada ya vita vya Uhud. Alifariki Abu Salama baada ya vita vya Uhud. Alikuwa ni mke mwenye akili, mwanamke. Abu Salama ni mwanamke alikuwa na akili, mwenye rai na iman. Alipofariki mume wake alihuzunika sana, na alikuwa akimpenda sana kwa sababu ni ibnu ammi yake Abu Salama radhiyallahu ta'ala anhu. Akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kwa sababu ile kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliposema, ma min abidin tusibuhu musibatun fayaqul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khayran minha illa ajarahu Allahu fi musibatihi wa akhlafa lahu khayran minha au minha. Asema hakuna mja yoyote ambaye utamsibu yeye msiba kisha akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ewe Allah nilipe mimi katika msiba wangu huu na nifanyie badali mimi iliyo nzuri zaidi kuliko msiba huo. Basi mtu akisema maneno haya, Allah tabaraka wa taala, isipokuwa Allah atamlipa yeye katika msiba wake huo na atampa badali. Basi akawa yeye anasema hivyo, lakini akawa anajiuliza, man khairu min Abi Salama, ni nani aliyembora zaidi kuliko Abu Salama? Kweli atapatikana mtu aliyebora badala ya Abu Salama? Na kweli akapatikana aliyembora kuliko Abu Salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Ummu Salama, na Ummu Salama alifariki Madina mwaka 62, 62 Hijiria, naye ndio mke wa mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, kwa sababu Aisha amefariki 57 kwa sababu alimsalia ni Abu Huraira, na Abu Huraira amefariki mwanzoni mwa mwaka 58, yeye amefariki 62. Kwa hiyo ni mke wa mwisho kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, radhiyallahu ta'ala anhun. Na Ummu Habiba, Ummu Habiba ndiye anaitwa Ramla, Ramla bintu Abi Sufyan, yani mtoto wa Abu Sufyan, dada yake Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma, kwenye al-Umawiyya al-Qurashiyya. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza aliolewa na bwana mmoja akiitwa Ubaidullah ibn Jahsh, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walisilimu wakafanya hijra pamoja kwenda Habasha, Lakini huyu bwana Ubaidullah ibn Jahsh, sijui kwa sababu ya mazingira kule, kwa sababu Habasha ni mji wa Kinasara, walisilimu ni An-Najashi kutoka kwenye Unasara akaja kwenye Uislamu. Basi yeye alipofanya hijra ya kwenda Habasha akatanasari kule, akawa Mkristo, akaingia katika Unasara na akafia huko kwa Habasha. Sallallahu husna al-khatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Ramla bintu Abi Sufyan al-Umawiyya akiwa bado yuko huko kwa Habasha. Ulikuwa ni mwaka wa 6 min al-hijra. Akamtuma Amr bin Umayya al-Dhamri, akaenda akafunga ndoa kwa niaba yake, na An-Najashi ndio aliyetoa mahari kumtolea Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni 400 dinar, dinari 400. Na Mtume kisha akamtuma kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 7 Hijiria, ambao mwaka huo huo pia alirudi Jaafar at-Tayyar radiyallahu ta'ala anhu wardah. Aliporudi akaenda Madina moja kwa moja. Wakati ule Makuraishi wamevunja mkataba wa sulhu mwaka wa 7 ule, baba yake akaja kumtembelea nyumbani kwake, kashaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akataka kukaa kwenye godoro, akalikunja godoro lake, akamwambia ukae hapa kwa sababu wewe kafir, ukafiri ni najis, siwezi kukuweka mahali anapokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie babake. Kwa hiyo alikuwa ni mwanamke aliyekuwa na msimamo thabit akiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amefariki mwaka 44 Hijiria. Kwa hiyo wakanat Ummu Salamata wa Ummu Habibata radhiyallahu anhuma, na alikuwa Ummu Salama na Ummu Habiba radhiyallahu anhuma atata ardh al-Habasha, walikwenda katika ardhi Habasha, waliendea nchi ya Habasha, walifika huko. Fadhakarata min husniha, wakataja uzuri wake, watasawira fiha, na picha zilizomo ndani yake. Hii tasawira imenasibishwa kwa sababu ya kuatifisha katika mahali pa min husniha, kwa sababu ile min husniha iko mahali pa nasbi, yani takdiri yake fadhakarata husnaha, min husniha. Kwa hiyo wakataja min husniha, uzuri wake, watasawira fiha, na picha zilizomo ndani yake. Farafaa rasahu sallallahu alaihi wasallam, akakinyanyua kichwa chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezwa mambo hayo hakuweza kuvumilia, akanyanyua kichwa. Waqala, na akasema, ulaiki, ulaiki, kwa kasri ya kafu, kwa sababu mukhatabu hapo ni muannath. Ulaiki, hao, idha mata fihim ar-rajulu salih, pindi anapokufa katika wao mtu mwema, banau ala qabrihi, wanajenga juu ya kabri lake. Ulaiki, hao, idha mata fihim ar-rajulu salih, pindi anapokufa katika wao mtu mwema, banau ala qabrihi masjida, wanajenga juu ya kabri yake msikiti. Yani wanakusudia mahali makana lis-sala, mahali pa kuswali, wanakusudia masjida. Wa ila wao wanaswali katika makanisa, lakini wanakusudia mahali pa kuswali. Kwa hiyo wanajenga mahali pa kuswali juu ya kabri yake. Thumma sawaru tilka suwar, kisha wanachora picha hizo, wanachora mapicha yake na kuwekea masanamu yake, hili sanamu la mtakatifu fulani. Ulaiki shirarul khalqi, hao ni waovu wa viumbe. Ulaiki, hao, shirarul khalqi, ni waovu wa viumbe, inda Allahi, mbele za Allah. Hii ni hadithi ya kwanza katika jambo hili, tutatoa maelezo insha Allah baada ya hadithi zinazofuatia. Wa anha, na imepokewa kutoka kwake yeye Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu ta'ala anha, kwa sababu hadithi ya kwanza imesimuliwa na Aisha akielezea habari za Ummu Salama na Ummu Habiba walipokuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii nyingine hivyo hivyo kutoka kwa Aisha radhiallahu anha. Qalat, amesema Aisha, Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, fi maradhihi alladhi lam yaqum minhu, katika maradhi yake ambayo hakusimama kutoka kwenye maradhi hayo, yani maradhi aliyofia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alisema nini? La'ana Allahu alyahuda wan nasara, awala'ani Allah mayahudi na manasara, ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, wameyafanya makaburi ya manabii wao mahali pa kuswali, wamefanya masajid. Qalat, akasema Aisha radhiyallahu anha, walaula dhalik, na lau si hivyo wao kufanya makaburi ya manabii kuwa ni sehemu ya kuswali, la asema ubriza qabruhu, lingedhihirishwa kaburi lake. Walaula dhalika ubriza qabruhu, lingedhihirishwa, angezikwa wazi Mtume sallallahu alaihi wasallam, angetolewa nje akazikwa. Lau kama sikuogopea hilo, basi angezikwa sehemu ya wazi. Ghaira annahu khushiya an yutakhadha masjida, isipokuwa ni kwamba mambo yalivyo kuliogopewa kufanywa kuwa ni msikiti, kufanywa hilo kaburi kuwa ni msikiti, yani mahali pa kuswali. Khushiya. Huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akazikwa katika chumba alichofia. Haya, tusimalizie hadithi nyingine, alafu maelezo turudie kwenye hadithi mbili za juu. Wa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, amesema laysa minna, si katika sisi, yani min ahli tariqatina, si katika watu wa tariqa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man daraba alkhududa, wenye kujipiga mashavu au kupiga vitukuta, akajipiga kwenye uso wake kwenye mashavu kwa sababu amepatwa na msiba. Kuna watu huwa wanajipiga usoni pindi anapopatwa na msiba, kuonyesha huzuni yake kwamba amepata huzuni kubwa. Washaqa aljuyuba, na si katika sisi anayepasua lisani ya kanzu, kawa ameshika nguo yake anapasua kwa sababu ya msiba. Kwa hiyo iwe ni katika sehemu ya jaib. Jaib ni katika lisani ya kanzu, hii sehemu ya wazi inayofunguliwa kwa ajili ya kuingiza kichwa inaitwa jaib, au sehemu nyingine yoyote katika mwili, katika nguo yake akipasua kwa sababu ya msiba. Wadaa bid'awa aljahiliya, na pia si katika sisi anayelingana kwa wito wa jahiliya, imma katika musiba, ya wailahu wa thuburahu, akasema hivyo, au kadhalika atakayeita wito wa kijahilia wa taasub, pia si katika sisi. Kwa hiyo inaonyesha ubaya wa watu kuomboleza wakati wa kupata misiba kwa kujipiga vifuani au kujipiga usoni au kichwani. Na Uislamu kwa mafunzo yote yalikuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaonyesha uharamu wa kuomboleza kwa namna hiyo ya kujipiga. Haya ni mambo yaliyochukuliwa kutoka kwenye dini nyingine isiyokuwa Uislamu. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man shahida al-janaza hatta yusalla alayha, yoyote atakayehudhuria janaza mpaka likaswaliwa, falahu qiratun, atapata yeye qirati moja. Falahu qiratun, atapata yeye qirati moja. Waman shahida hatta tudfana, na atakayeshuhudia, atakayehudhuria jeneza mpaka likazikwa, falahu qiratan, atapata yeye qirati mbili. Falahu qiratan, atapata yeye qirati mbili. Qil, pakasemwa wamal qiratan, na ni nini hizo qirati mbili? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mithlu aljabalain alazhimain, qirati mbili ni kama milima miwili iliyo mikubwa. Mithlu aljabalain alazhimain, mfano wa majabali mawili yaliyo makubwa. Walimuslim, na ana Imam Muslim riwaya inayosema Asgharuhuma, lililodogo katika hayo majabali mawili au ulio mdogo katika hiyo milima miwili, mithlu jabali Uhud, mfano wa mlima wa Uhud. Yani thawabu, mrundo wa thawabu atakaopata ni mkubwa kuliko milima miwili ya Uhud, ambao mlima mmoja Uhud ule wanakadiria urefu wake unafika mita 127 takriban, mita kwa urefu 127, na upana una kilomita nyingi tu. Kwa hiyo atapata mrundo wa thawabu zaidi ya mlima Uhud, tena mara mbili, ndio qirati mbili. Kwa hiyo ukihudhuria ukaswalia janaza upata thawabu qirat, na ukahudhuria katika janaza mpaka akazikwa yule maiti upata qirat.